Kwanza nionyeshe manguo.
Nani amechukua nguo yangu pale? Nani huyu anachukua nguo yangu? Mimi namaliza mtu saa hii. Siwezi taka hiyo maneno. Gero wewe pesa yangu.
Pesa kwanza nipatie manguo zangu.
Ngoja kwanza pesa yangu nilikuwa nini?
Manguo ziko wapi?
Kwanza leta 50 yangu.
Manguo ziko wapi? Manguo ziko wapi?
Lonjara.
Manguo ziko wapi?
Oh yera la yela. Wapi nguo yangu nani ndio?
Nalipa kitu hakuna?
Pero nyinyi ni maisi ama ndio nani anachukua nguo yangu?
Nalipa kitu sioni?
Mimi nasikia saa hii kama naweza lia, naenda nalia kwa kanisa, sijui niambie nani.
Manguo umeacha pole. Pole.
Lonjara ngai, sasa hiyo chakula yangu siwezi kula jioni.
Sasa kula utakula leo.
Hata nilikuwa ninaenda kwenda kulipia watoto school fees.
Oh, pole pole pole.
Hata ng'ombe yangu nauza ng'ombe yote, anaanzisha biashara.
Pole. Zimeenda? Zime.
Wewe nakuja na shilingi 50 unadanganyilia mimi.
Zime.
Sasa unatoroka, nguo zangu zote nimeenda.
Pole pole. Utajua nini?
Olaka ibinge buro, sijui tutaanzia wapi.
Rudi Masaini kachunga ng'ombe, huwezi chunga biashara eh.
Ore hiyo wapi Mungu yangu bwana. Wapi hiyo Mungu yangu ikuja nasaidia mimi. Siwezi taka hiyo maneno siku ingine nafanyika. Saa hii sijui naanza kuhusia nani.
Nenda. Sasa
Msichana yangu anafanya harusi na sina pesa hata shilingi moja ya kununulia sukari.
basi rudi rudi. Rudi rudi ushauka chunge ng'ombe, huwezi chunga biashara.
Wallahi bunge ule jamaa mwenye amechukua anapeleka kwa daktari. Anaenda. Hiyo mambo tumemaliza. Na hiyo ndio mambo yangu tumemaliza. Hiyo mambo tumemaliza. Kesho anaenda kupatia mimi pesa yangu. Sitaki hiyo maneno. Pokeni hapa. Pokeni hapa. Laka ibunge mburu. Sitaki muangalie mimi. Naangalia mimi namna gani? Kwanza hii ni ile msichana